Zaidi ya shilingi bilioni 1 zinatarajiwa kutumika kulipa fidia kwa wananchi takribani 74 waliopisha ujenzi wa kituo cha kupozea umeme katika eneo la Usagara wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Mmoja kati ya watu wanaolalamika kuhusu kutolipwa fidia kwa wakati amefafanua barua ambayo walipewa inayoeleza kuwa walitakiwa kulipwa fidia tangu tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2023 baada ya kuchukua maeneo hayo.
Ajenda ya tatu, taarifa ya fidia ya malipo ya maeneo yalitajwa na TANESCO. Mwenyekiti alimkaribisha meneja wa TANESCO mkoa wa Mwanza ili atoe taarifa hiyo aliyokuja nayo, naye alianza kwa kuomba radhi kwa yale yaliyotokea kule nyuma kuchelewesha fidia ya malipo tangu tarehe 12 mwezi wa 5 2023 baada ya kuchukua maeneo hayo. Tumefika kuleta taarifa ya malipo ya fidia baada ya bajeti ya Wizara ya Nishati kukwama ya 2025 na 2026. Wizara ya Nishati imetoa kibali cha kulipa malipo haya yalipwe kwenye shirika la mkoa Mwanza kwa mwaka wa fedha 2025.
Akizungumza katika kikao cha kusikiliza na kujibu kero za wananchi ambao ni utaratibu unaofanyika kila siku Jumanne, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ametoa maelekezo kwa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoani Mwanza kuwalipa fidia wananchi hao kwa kuwa hiyo ni kero ya takribani miaka 2.
Akishazileta hizo taarifa, nitawaita watu wa ardhi, nitawaita watu wa sheria, tutazisoma. Halafu tukishazisoma, kitakachobainika kama pale uthamini ulisha expire, tutaagiza tufanye uthamini mpya. Au kama uthamini ulisha expire na inatakiwa riba ilipwe, wanasheria watatushauri. Halafu tuende na uthamini ule ule, lakini pia tuangalie riba itakuwa kiasi gani kwa kila mtu. Tukishamaliza tutaandaa makaratasi ya nyinyi kuyajaza, kuyasaini, halafu zoezi la ulipaji hiyo tarehe 20 lianze kufanyika.